Asifiwe. Amina. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amina. Karibuni sana kwa ajili ya ibada ya leo. Ni ibada katika kipindi cha Kwaresma. Ni kipindi ambacho bado tunaendelea kutafakari kuhusu kifo cha Yesu Kristo msalabani. Na leo kipekee tutatafakari kuhusu kichwa ambacho kinasema Yesu ni mpatanishi wetu. Na Mungu awe pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa ibada hii. Amen.
Uwe pamoja nasi sasa kwa njia ya Roho Mtakatifu, utuongoze, uwe nasi kwa upendo wako. Tunaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Somo la Jumapili ya leo linapatikana katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa 24 hadi mstari wa 25. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa pili mstari wa 24 hadi 25. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mliponwa. Kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Na hilo ndilo neno la Mungu. Naomba tuketi. Wapendwa wa Mungu, tukienda sokoni tumezoea kwamba kuna muda wa kukubaliana bei kwanza kabla ya kununua. Mfanyabiashara ananiambia maparachichi matatu buku. Ila mimi najaribu kumuuliza, je, unaweza kulegeza kidogo bei? Na kwa bahati nzuri anasema inawezekana. Vipi kama mimi nitanunua ya 5,000, unaweza kunipatia maine maine badala ya matatu matatu? Anasema inawezekana. Basi na mimi ninafurahi, tunakubaliana, wote tumeridhika. Tunapeana hata mikono kwa ajili ya alama ya kukubaliana. Na yeye ananipatia sasa maparachichi 20, mimi ninampatia 5,000. Wote tumeridhika. Hii ni biashara ambayo sisi tumezoea huko sokoni. Somo la Biblia linatuambia kuhusu biashara iliyofanyika msalabani. Na hiyo biashara iko tofauti kabisa na biashara za sokoni. Martin Luther mwenyewe alifananisha tukio la msalaba na tukio la biashara. Yeye alisema msalabani kuna biashara yenye furaha. Na kweli ni biashara yenye furaha. Kuna mambo mazuri sana kwenye msalaba, kuna matunda mazuri sana. Na biashara hii iko tofauti na biashara ya sokoni. Yote ni bure. Hatuhitaji kutoa hela, hatuhitaji kulipa. Matunda haya yote yanayopatikana msalabani ni bure kwetu. Gharama zimeshalipwa, gharama zimelipwa kupitia damu ya thamani ya mwana wa Mungu Yesu Kristo mwenyewe. Hiyo damu imelipa matunda yote yanayopatikana msalabani. Yeye alivumilia kupigwa ili sisi tusipigwe. Yeye alivumilia kifo na kutenganishwa na Mungu. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alikubali kutenganishwa na Mungu ili sisi tupatanishwe na Mungu.
Aliangikwa juu ya mti, na huu mti ni msalaba. Na kwenye mti huu kuna matunda mazuri sana. Kuna msamaha wa dhambi, kuna wokovu, kuna uponyaji, kuna uzima wa milele, na matunda yote ni bure, hatuhitaji kulipa. Yesu ni mchungaji. Tunasema ni mchungaji mwema, lakini alikubali kuchinjwa kama kondoo ili sisi kondoo tuliopotea turudi kwa mchungaji mwema. Na Yesu alipojichukulia msalaba mabegani, alipobeba msalaba wake, alitubeba na sisi wote ili sisi turudi kwa Baba. Alitupeleka tena kwa Baba. Sisi ni wale kondoo tuliopotea. Sifa ya kondoo ni hiyo kwamba kondoo anaangalia chini, anatafuta manyasi. Akiona manyasi anakimbilia huko huko bila kujali tena uongozi wowote, bila kujali tena njia, yeye anakimbilia kwenye manyasi kwa sababu anajali mahitaji yake ya kimwili tu. Na hii ni maana ya kupotea. Tunapotea kama tunajali mahitaji ya kimwili tu na kuyafuata bila kujali tena uongozi wa Mungu. Hapa tunapotea, ni kondoo tuliopotea. Lakini mchungaji mwema yeye alikubali kuchinjwa kama kondoo ili sisi kondoo tuliopotea turudi kwa mchungaji mwema. Hii ni biashara yenye furaha iliyofanyika msalabani. Wapendwa wa Mungu, haya ni mabadilishano ya ajabu. Ni biashara yenye furaha kweli. Yote yamekwisha kulipwa na damu ya thamani ya mwana wa Mungu. Imekwisha. Ila sisi mawazo yetu, sijui tunapenda sana hizi biashara za sokoni. Mawazo yetu ni haya: nikitoa sadaka hii Mungu ataniponya. Nikitoa sadaka hii Mungu hapa ataniinua. Hapana, imekwisha, imeshalipwa, umeshapona, umeshabarikiwa kupitia msalaba wa Yesu Kristo hata kabla hujatoa hiyo sadaka. Hakuna muda wa kukubaliana bei. Nikimtumikia Mungu kuanzia wiki hii kwa uaminifu, hapa Mungu atanisamehe tu makosa yangu ya nyuma. Mpendwa wa Mungu, imekwisha. Gharama zimeshalipwa. Hakuna muda wa kukubaliana bei. Mungu ameshakusamehe hata kabla hujamtumikia kwa uaminifu kupitia msalaba wa Yesu Kristo na damu ya thamani ya mwana wa Mungu. Umeshabarikiwa, umeshapokea uponyaji, umeshapokea uzima. Sasa tuko hai kwa mambo ya haki. Tumeshakuwa wafu kwa mambo ya dhambi. Tumerudi kwa mchungaji mwema. Sasa tunaweza kumfuata na kutenda matendo mema. Tumeshakuwa wenye haki, si wenye dhambi tena. Ameshatusamehe. Yeye amekufa kama mtu mwenye dhambi, ingawa hakutenda dhambi, ili sisi wenye dhambi tuwe wenye haki, tuwe hai kwa mambo ya haki. Tumeshabarikiwa, tumeshasamehewa. Sasa tumfuate mchungaji mwema, tumerudi kwake. Haya ni mabadilishano. Hii ni biashara iliyofanyika msalabani.
Hiyo biashara, mpendwa wa Mungu, iko tofauti na biashara ya sokoni. Hakuna muda wa kukubaliana bei hapa, na gharama zote zimeshalipwa. Kuna matunda mazuri sana kwenye mti wa msalaba. Dhambi haina nguvu tena juu yetu. Tunaweza kuishi sasa kwa kutenda haki na mapenzi ya Mungu. Laana haina nguvu tena juu yetu. Tumeshapokea baraka. Na magonjwa yetu ambayo labda bado yanatutesa si neno la mwisho tena kwetu. Tumeshapokea uponyaji. Mauti haina nguvu tena juu yetu. Hata tukifa tutakuwa hai. Tumeshapokea uzima wa milele kwa njia ya mti wa msalaba. Roho zetu zinatunzwa sasa na mchungaji mwema. Baba mmoja ambaye alikuwa mtunza hazina, alikuwa na utajiri mwingi, alikuwa na kila kitu katika maisha yake. Siku moja alipokuwa safarini, alianza kusoma neno la Mungu, na yeye alifungua kitabu cha nabii Isaya sura ya 53 na akasoma kuanzia mstari wa 4. Alisoma maneno haya: mtumishi wa Mungu hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea. Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa. Na maisha yake ni nani atakayeisimulia? Mtunza hazina alisoma maneno haya alipokuwa safarini. Ghafla kuna mtu mwingine ambaye alikuja kwake. Inaonekana huyo mtu mwingine alitumwa na Mungu, akamuuliza mtunza hazina, je, unaelewa unachokisoma hapa? Na huyo mtunza hazina alisema, chenga, mimi sielewi. Alisema wazi, mimi sielewi. Sielewi maneno haya yanamaanisha nini. Na sielewi huyu nabii Isaya anaongea habari za mtu gani hapa. Je, anaongea kuhusu yeye mwenyewe kwamba ni mtumishi wa Mungu ambaye anakubali kuchinjwa kama kondoo? Huyo nabii Isaya anaongea kuhusu nani hapa? Na huyo mtu aliyetumwa na Mungu akamjibu, nabii Isaya hapa anatabiri habari za Yesu Kristo. Huyo mtumishi Mungu ni Yesu Kristo mwenyewe, ambaye yeye ni mchungaji mwema, lakini amekubali kuchinjwa kama kondoo hata bila kufunua kinywa chake. Na alikufa ili sisi tusamehewe makosa yetu yote. Huyo mtunza hazina alishtuka. Alisema, kama ni hivyo, naomba nibatizwe hapa hapa. Sitaki kuendelea na safari, nibatizwe. Mimi ni mwamini Yesu Kristo. Akabatizwa, akaendelea na safari yake akiwa na furaha kubwa mno ambaye hajawahi kuona katika maisha yake yote, ingawa alikuwa na kila kitu katika maisha yake. Huyu baba ambaye habari zake tunaweza kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8. Huyu baba kwa kweli ameonja haya mabadilishano yaliyofanyika msalabani. Alionja ule utamu, aliguswa na kifo cha Yesu Kristo ambaye amekufa kwa ajili yetu sisi wote na dhambi zetu zote. Na aliendelea safari yake alipokuwa na furaha kubwa sana. Biashara yenye furaha iliyofanyika msalabani. Biashara hii inaleta furaha inayodumu, tofauti na ile furaha ambayo tunapata labda sokoni tukikubaliana bei na mfanyabiashara. Ila kupitia biashara hii inayofanyika msalabani tunapata furaha inayodumu. Wapendwa wa Mungu, ni mabadilishano ya ajabu yanayofanyika msalabani. Ni biashara yenye ajabu. Tunapata matunda mazuri, yote ni bure, hakuna muda wa kukubaliana bei. Na Mungu katika biashara hii anakubali kupewa mkono wa kushoto. Sisi tukisalimiana kwa kawaida tunapeana mkono wa kulia, mkono wa usafi. Sio? Ukikubaliana na mtu unampa mkono wa kulia. Hata watoto tunawafundisha, toa mkono wa kulia. Ila Mungu msalabani anapokea mkono wa kushoto, mkono wa uchafu anaupokea. Haukatai mkono huu wa kushoto. Yeye amepokea uchafu wetu, makosa yetu, dhambi zetu. Ila Mungu mwenyewe anatupa mkono wa kulia, mkono wa baraka, mkono wa usafi. Na yeye anatupatia sasa haya mambo yote mazuri: uponyaji, wokovu, msamaha, usafi, haki, matunda yote ya kwako. Haya ni mabadilishano ya ajabu. Ni hivi. Sisi tunaruhusiwa kutoa mkono wa kushoto, ila yeye anatupa mkono wa kulia. Ni biashara inayofanyika msalabani, biashara ya ajabu yenye furaha kuu, tofauti na biashara za sokoni. Wapendwa wa Mungu, mti huu wa msalaba, huu mti ambao unaenda kutoka juu kwenda chini, huu unafanana na ngazi. Na sijui madoa haya kwenye msalaba wenu labda pia ni ngazi hiyo hiyo. Huu mti ambao unaenda kutoka juu kwenda chini ni ngazi.
Maana yake ni ngazi. Yesu ameshuka ngazi hii msalabani. Maana yake ni ameacha utukufu wa mbinguni, amekuja kwetu katika uchafu wetu katika dunia hii, ameshuka ngazi hii ili sisi pia tupate nafasi ya kupanda ngazi hiyo hiyo. Yeye ameshuka mpaka mauti, mpaka giza la mauti, mpaka alipotenganishwa na Mungu, mpaka kwenye uchafu wa dunia hii, amechukua dhambi zetu zote kwenye mti huu ili sisi tupate njia ya kupanda, ili sisi tufike kwa Mungu Baba, ili sisi tuinuliwe, ili sisi tupokee baraka zote za mti huu. Tumepata njia ya kurudi kwa Mungu Baba kwa njia ya msalaba. Biashara yenye furaha kuu. Sifa na shukrani kwa Yesu Kristo, mwana kondoo wa Mungu na mpatanishi wetu. Amen. Msalaba ndio asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima.
Mshangilie Mungu kwa makofi.